Karibu Bukelebe TV, jifunze NenoLaMungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe, Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa.
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Habari za muda huu popote pale ulipo, na tumaini unaendelea kubarikiwa na Bwana. Mtazamaji wetu, karibu Bukelebe TV. Hapa ndipo penye kuzungumzia masuala mbalimbali ya dini. Jiunge nasi kwa mafundisho ya kiroho na mijadala yenye kuelimisha. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Stasela Joni. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kwa nini watu huchukia ukiwa mzuri na kufanya vitu vikubwa. Biblia inasema nini? Kuna wakati unapofanya jambo zuri, watu huanza kukuchukia bila sababu. Hii inaweza kutokea hata ukiwa unasaidia wengine, kuongoza vizuri au kuwa na moyo safi. Biblia inatupa mfano wa Yesu Kristo ambaye alifanya kila kitu kwa wema, lakini wengi walimkataa na kumchukia. Katika Yohana 15:18 Yesu anasema, ikiwa dunia inakuchukia, jua kuwa ili mimi nayo inakuchukia kwanza. Hii inaonyesha wazi kuwa hatari ya kukuchukia haiko kwako binafsi, bali ni sehemu ya kuishi maisha ya kweli na wema. Hakuna mtu aliye thabiti kwa Mungu ambaye hakukumbana na chuki. Fikiria Yosefu aliyeuzwa na ndugu zake, lakini Mungu alimtumia kuwa kiongozi mkubwa Misri. Ndugu zake walimchukia kwa wema wake na baraka za Mungu zilizoonekana wazi. Hii ni mfano wa jinsi watu wengi wanavyohisi usumbufu au wivu wanapoona wengine wanafanikiwa au kuwa na mapenzi ya Mungu. Ellen G. White katika kitabu chake Christ's Object Lesson anasema, watu wanaweza kukuchukia kwa sababu wanaona hatima ya baraka zako au wanahisi wivu kwa baraka ambazo Mungu amekupatia. Hii inatufundisha kuwa chuki si ishara ya kushindwa kwetu, bali ishara kwamba tunafanya kitu cha thamani na cha Mungu. Njia ya Yesu ya kukabiliana na chuki ilikuwa kwa upendo na msimamo thabiti. Hatuwezi kudhibiti watu wengine kukuchukia, lakini tunaweza kudhibiti jinsi tunavyoreact. Biblia inatufundisha, wapendeni adui zenu, fanyeni mema wale wanaowakosea. Mathayo 5:44. Kwa kufanya hivyo tunatoa mfano wa wema na tunahifadhi amani ya moyo. Hii ni changamoto kwa kila mtu anaifuata njia ya Mungu. Mara nyingine watu wanaweza kukuchukia kwa sababu ya wema wako, lakini hiyo chuki haimaanishi kuwa uko peke yako. Ni ishara kuwa Mungu anakutumia kufanya jambo la maana. Tunaweza kujifunza kutoka kwa Yesu na Yosefu kuwa thabiti, kuwa wema na kuamini kuwa Mungu anajua yote. Kwa kumalizia, hatuwezi kuzuia watu wote wasinikatae au wasinichukie, lakini tunaweza kudumisha moyo safi, kufanya mema na kutegemea Mungu. Hii ndiyo njia ya kweli ya kuwa na amani hata katika hali ngumu. Tuombe. Mungu wetu Mwenyezi, Baba wa upendo usio na kipimo, tunakuja mbele zako leo kwa mioyo iliyojaa hisia na huzuni. Tunakuomba utufunulie macho yetu kuona sababu ya chuki na dharau tunazokumbana nazo. Tunapoona wengine wakituchukia au kutupinga, tunahisi maumivu moyoni, lakini tunajua wewe una nguvu ya kutuimarisha. Tafadhali Mungu, usitupatie huzuni tu, bali tuoneshe njia ya upendo, subra na hekima. Tuweze kufahamu kuwa hata wakati wivu na chuki zinapotushika, wewe upo upande wetu. Tusaidie tuchukue chuki hii kuwa funzo, si mzigo, na tufundishe kuwa na moyo safi kama Yesu alivyoonyesha. Baba wa rehema, tunakuomba utupatie nguvu ya kuendelea kufanya mema hata tunapokumbana na wavuvi wa huzuni na dharau. Tuweke thabiti katika imani, tusiogope chuki ya watu, bali tuwe na ujasiri wa kuishi maisha yako kwa wema na kweli. Tunakutegemea Bwana, utufunulie macho ya mioyo yetu kuona wema uliojazwa ndani ya maisha yetu, na utuhakikishie kwamba baraka zako hazitafutwa hata na chuki ya wengine. Amina.
Tumeangazia kwa nini watu hukuchukia ukiwa mzuri na kufanya vitu vikubwa. Usiogope vitu vikubwa kwa sababu ya kuchukiwa. Lakini zaidi, mkaribia Mungu kila siku. Mimi ni Ustasela Joni, hadi wakati mwingine.